Bwana, tunafahamu kwamba Simba wako nchini Morocco kwa ajili ya pre-season na leo wameamua kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS FAR Rabat ya nchini kule Morocco, na hivyo hebu tuangalie tu uchambuzi kidogo kwa yale ambayo yametokea. Ni kwamba kikosi cha Simba ambacho kiliingia uwanjani leo kiliongozwa namba 1 ni Salim, lakini namba 2 akasimama Shomari Kapombe, Hussein Shabalala, Henok Inonga, Pascal Seijo Wawa, Erasto Nyoni, Peter Banda, lakini Jonas Mkude, Mugalu Chris, Rally Bwalya na Morrison. Lakini kwa upande wa substitution ilikuwepo Israel Mwenda, Gadiel Michael, Dilunga Hassan, Sadio Kanouté, Ibrahim Ajibu, Sako, Mhilu Yusuf, lakini pia Duncan na Jimmy Son. Sasa hicho ndio kikosi ambacho kiliweza kuanza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya AS FAR Rabat. Sasa tukiangalia tu Rabat ndo walianza kupata mabao ama walipata magoli mnamo dakika ya 14 akifunga Chabani, lakini dakika ya 26 akaweza kufunga Aba dakika 26. Lakini hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba waliweza kwenda mapumziko wakiwa nyuma kwa mabao mawili, lakini mnamo dakika ya 54 akaweza kuingia na kambani Hassan Dilunga na kuweza kufanya matokeo akawa 2-1, lakini Sako akiwa ameingia sabu dakika ya 78 akaweza kufunga bao dakika ya 81 na hivyo kufanya mpira ukawa ni 2-2. Kwa hiyo hadi dakika 90 mchezo unakamilika ambapo Simba dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco mabao 2-2. Watu wanakwambia huyu Sako sasa ana balaa zito. Bwana, hii ni Talent Online TV na hizo ni picha tu kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale kwenye mchezo huo wa kirafiki. Hassan Dilunga huyo, Sako huyo na mambo yalivyokuwa. Hii ni Talent Online TV habari, lakini pia tunaweza tukasema ni Sport Hit. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini na kutana notification. Kama bado hujafanya hivyo, basi ifanye hivyo. Lengo ni kuungana na wanafamilia wa Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.